Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amewataka wakulima na wafugaji kutunza vyanzo vya maji na mazingira kwa ujumla ili kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa yanayoathiri wakulima wengi kwa msimu. Dr. Philip Mpango ameyaeleza hayo katika ufunguzi wa maadhimisho ya Nane Nane yenye kauli mbiu ya kilimo ni biashara na kuwaasa wakulima kuhakikisha wanayatunza mazingira kwa ajili ya kupambana na changamoto za mvua chache.
Toa rai kwanza kwa wafugaji. Ninawasihi sana wafugaji wetu kutunza vyanzo vya maji. Tukiharibu sehemu moja na kuhamia kwingine, huko nako tunakohamia tunaharibu pia vyanzo vya maji. Kwa hiyo ni lazima wafugaji wote katika taifa letu tuwe walinzi wa vyanzo vya maji. Na kwa mantiki hiyo, ni wajibu wetu wa Tanzania wote kutunza mazingira yetu na kupanda miti kwa wingi ili kuepuka athari zaidi.
Aidha, Makamu wa Rais ameziomba halmashauri zote kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi na kutenga bajeti ili kusaidia wafugaji na wakulima.
Halmashauri zote nchini kuwa na mpango wa matumizi bora ya ardhi ambao utaainisha maeneo kwa ajili ya shughuli za kilimo, misitu, mifugo na uvuvi. Lakini pia ninazitaka halmashauri zote zitenge bajeti kwenye mipango yao ili kusaidia maafisa mifugo kwenda kutoa huduma za ugani kwa wafugaji.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameipongeza benki ya NMB na benki ya CRDB kwa kujikita katika kilimo na kuchangia maendeleo ya kilimo kwa kutoa mikopo kwa wakulima na kutaka taasisi zingine ziige mfano huo. Lakini pia waziri amemwomba makamu wa rais kukemea rumbesa kwa wakulima ili kuepuka kuwanyonya.
Mimi nawashukuru sana na nitumie nafasi hii Mheshimiwa Makamu wa Rais kuzishukuru hizi benki mbili. Ndio benki pekee mpaka sasa zimeanza kuelewa kilimo. Hizi benki mbili, CRDB na NMB. Na mimi haya maneno niliyasema mbele ya Rais mwezi wa 4 na nayasema mbele yako. Taasisi za fedha ambazo hazitakuwa tayari kushirikiana na kuelewa kilimo, sisi wakulima hatutofanya nao biashara.
Maadhimisho ya wakulima ya Nane Nane huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 8 mwezi wa 8 kwa ajili ya kuhamasisha na kuendeleza sekta ya kilimo nchini. Ernesta Mtasiwa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.